Alright, msikilizaji basi na mtazamaji, natumai basi ubuheri wa afya, tupate kuenenda kwa pamoja kwenye sehemu yetu ya himizo asubuhi ya leo, na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na umefika umbali huu kwa sababu ya uwezo wake. Karibu tuenende kwa pamoja. Mi hapa ni VMM tunapoingia kwa himizo kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Naam, sijui kama ushaitafakari, of course kuna mambo mengi ambayo huwa tunapitia maishani, na wakati mwingine huwa unafika mahali unavunjika moyo. Unajua, kama mlokole tu kawaida, utafika mahali unaweza ukavunjika moyo kwa sababu ya jambo fulani ambalo labda umetenda ukitarajia kuwa noticed, umetenda ukitarajia kwamba yule ambaye umetendea kwambia asante, lakini badala ya asante wasema asante ya punda ni teke. Kwa hivyo ukapigwa teke ukakosa kuelewa. Kwa hivyo wacha tuenende kwa pamoja upate kuona kwa kirefu. Mimi hapa ni VMM, na hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, make sure umesubscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Esther, Esther sura yake ya 6. Niruhusu tusome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Naam, Biblia inasema hivi: usiku huo mfalme hakupata usingizi, basi akaamuru kitabu cha kumbukumbu za matukio ya kila siku kiletwe, nacho kikasomwa mbele yake. Ikaonekana ilivyoandikwa jinsi Mordekai alivyong'amua njama ya kumuua mfalme iliyokuwa imefanywa na Bigthana na Tereshi, wawili baadhi ya matowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa vyumba vya mfalme. Mfalme akauliza, je, tumempa Mordekai heshima au tuzo gani kwa jambo hili? Watumishi wake wakamjibu, hujafanya kitu kwa ajili yake. Naam. Napoangalia pale Mordekai alikuwa ametenda wema, na nafikiria kwa mawazo yake alikuwa amejua kwamba hii imesahaulika, vile tunavyosema nchini Kenya, hii imeenda, hii imeenda. Kwa hivyo akawa amejua kwamba hii imeenda, na juu alikuwa ametenda kile ambacho alitenda kwa roho safi, na alipotenda kwa roho safi akajua imeisha hivi, imepotelea pote. Kumbe hakujua kuna siku ataihitaji. Naongea na mtu ambaye kuna wema fulani uliutenda, alafu umeona huo wema ulichukuliwa for granted. Kwa mfano, ulichukua mtoto yatima, ulichukua mtoto ambaye hana wazazi, ukamsomesha. Ulipomsomesha, baada ya kumaliza masomo akaenda akafaulu maishani. That child forgot about you. Ukajua wema ulioutenda umeenda, ulikula hewa, ukaenda hivyo. Naam, nazungumza nawe ambaye basi wewe kanisani, wewe ndio hujitolea, unafika mapema, wewe ndio upanguza viti mapema, wewe ndio unahakikisha kwamba kila kitu kiko in order. Maybe ni miongoni mwa wengine wachache, lakini wewe ndio huja mapema kanisani. No one notices you, even the pastor. Anakuja anapata kanisa liko sawa, na hata ako na CCTV kwake. Kuna uwezekano akaangalia akajua ulifika saa ngapi. Ana uwezo wa kujua, lakini he never notices it. Hata huwa hatambui, asemi chochote. Mpaka unasikia kuchoka. Yaani umejitolea, lakini na saa hizo wakati umejitolea hivyo ndio mambo pia katika maisha yanaenda segemnege. Unafika mahala ambapo unapata labda umeomba Mungu hajajibu maombi, mpaka unaona Mungu amekuonea. Unafika mahala ambapo umekaa kwa kuwa single muda mrefu haijajibiwa na kadhalika, mpaka uelewi, unasema the more unajitolea kwa kazi ya Mungu, the more mambo yanakuwa worse. Unajiuliza maswali, why? Kwa nini? Kwani kuna dhambi nimetenda? Unaanza kutubu dhambi ambazo haziko. Let me tell you, wewe ambaye unapitia hali kama hiyo, ndio nazungumza nawe asubuhi ya leo. Kuna mtu ambaye anasema, Victor, mimi nimejitolea kusupport labda ni familia yetu, nimesupport familia, lakini hata wazazi wa notice. Mimi I sacrifice a lot. There's a young man, nilisikia historia yake, alichelewa kuoa. This man alichelewa kuoa. Kisa na maana, alifika mahali wakati wazazi waliaga dunia, he was the firstborn. Na kwa sababu wazazi wameaga dunia, he sacrificed, akasema nikioa majukumu yataongezeka, maana nitapata mke nishughulikie, nitapata watoto pia hitaji niwashughulikie. Kwa hivyo wacha nilee watoto wetu kwanza, angalau yule ambaye ananifuata afike mahali, ama yule ambaye mwingine angalau apate kazi, ndio angalau nami nioe. Kwa hivyo basi akafika mahali akawasomesha, akawachukua kama watoto wake na akakuwa kama mzazi wao. You can imagine mtu kama huyo asacrifice hivyo mpaka kuoa akaoa kama amechelewa. Lakini baada ya kusacrifice hivyo, wala amesacrifice kwa ajili yao, hawatambui kwamba wanaona ni haki yao, wanaona it's all right, you know, it's all right.
Na saa hizo si right yao. Huyu ni ndugu yenu, anastahili kujishughulikia. Huyu ni jirani, ndugu yako ni jirani. Lakini ndio huyu amesacrifice life yake. Na ndio huyu anasema it's my right. It is my right. Okay. Unasema, kwa hivyo anakosa kutambuliwa, anasikia uchungu. Inamuuma zaidi. Lakini asubuhi ya leo naomba hivi, Mungu aliyefanya mfalme akakumbuka kitabu cha kumbukumbu, the book of remembrance, may that happen in your life. May that book of remembrance be opened in your favor in Jesus name. Naomba kwa mtu ambaye umetafuta kazi muda mrefu, kitabu hicho kinapofunguliwa hivi unapata ajira. Kitabu hicho kinapofunguliwa hivi unapata kazi nzuri. Pale ambapo umeapply kazi hujapata muda mrefu, unapata hiyo kazi. Kitabu cha remembrance kinapofunguliwa hivi nawe unapata promotion. Kitabu cha remembrance kinapofunguliwa hivi unapata kuolewa, kuoa. Kitabu cha remembrance kinapofunguliwa hivi unapata biashara, contract kwa serikali, contract kwa kampuni kubwa, kwa jina la Yesu Kristo. May that book of remembrance be opened in your favor in Jesus name. Sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo. Labda ulikuwa unahisi kata tamaa, mambo yamekusonga mpaka unajiuliza until when, mambo yataendelea hivi hadi lini? Nikujuze kwamba usikate tamaa. God has you in plan. Ana mpango wako mzuri, anakupangia mema. Usikate tamaa. Labda ulikuwa unahisi kwamba hakuna mtu amekutambua, hakuna mtu amekuona. Majuzi nilienda katika sherehe moja. Katika sherehe moja nilikuwa ni kutuza wanawake, na sherehe hiyo ilikuwa inaitwa Afriglow Women's Awards. Na nilipoenda pale kuna wanawake walikuwa wanatuzwa kwa kufanya vitu ambavyo ni vya kipekee katika society. Na kuna mmoja ambaye alituzwa, si Mkenya, lakini amekuja Kenya na anashughulikia watoto ambao ni mayatima, watoto ambao wametengwa, wametupwa. Kuna wale watoto wadogo ambao huzaa na wanatupa mtoto, anaona I'm not ready to kulea. Kwa hivyo anatupa watoto. Kwa hivyo amechukua watoto anawalea. Hakujua kwamba atatambuliwa siku moja. Yaani alipoitwa ni mama, she's an old lady. Anasema kwamba maisha yake hajaituzwa na hajaifikiria, na hata hakuwa anafikiria atatuzwa. Alikuwa anafanya tu kiroho safi kusaidia, lakini alipotuzwa ilimgusa kiasi kwamba alianza kulia mbele ya watu, anatoa machozi, analia, alibreak before people, kwa sababu akaona kumbe nimefanya hivi kwa miaka nyingi, si kutaka kutambuliwa na si kujua nitatambuliwa, na hata hakuna mtu ashaitambua kwamba anafanya kitu ya maana. Watu wote ambao wananikujia hapa wanakuja niwapatie msaada, niwasaidie, kwa sababu wanaona ngozi, huyu ni mzungu, mzungu ana pesa, kwa hivyo wanaona ngozi tu, wanaona huyu ni mtu ambaye yafaa tusaidie. Lakini la ajabu, kuna mmoja alimuona akamtambua na akasema, whatever you are doing is not in vain, kila ambacho unafanya na akampa tuzo. Mama alishika tuzo akitetemeka mikono, kwa sababu anaona kumbe nimetambuliwa. Na asubuhi ya leo naomba nawe pia ukaweze kutambuliwa. May that book of remembrance ikafunuliwe in your favor in Jesus name. Sijui ni lipi ambalo umetenda ukadhani ukasema hii imeenda, uka give up, ukarusha mikono. Haijaenda hivyo. Mungu anakuwazia mema. Na naongea na mzazi, mama ambaye umelea watoto, baba ambaye umesomesha watoto, unakaa pale na watoto wote umewasomesha kwa pesa umeng'ang'ana kutafuta, alafu hakuna hata mmoja ambaye ana kazi, mpaka unasema kwani kazi nilifanya ilikuwa bure? Kwani, kwani, kwani? Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, ana mpango mzuri na hawa watoto. Kwa hivyo usikate tamaa. May that book of remembrance be opened before in your favor, ili hawa watoto wakapate kukumbukwa, wapate kazi, upate kutulia. Unajua kama mzazi kuna ule utamu unasikia ukitulia wakati ambapo unapata watoto wako nao wamefaulu in life, wale wako chini yako nao wanaendelea vizuri. It makes you happy and fulfilled as a parent. May that come to pass in your life in Jesus name. Usikate tamaa, mtumainie Bwana na atakutenda wema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, niruhusu tufike pale mpendwa msikilizaji, wacha kitabu hiki cha kumbukumbu kikafunuliwe in your favor in Jesus name. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, semezana nami pale kupitia kwa nambari ya ukitaka tuombe pamoja na kadhalika. Nambari ndio hii 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pale, tuombe pamoja, tutiane moyo kwa nambari hiyo hiyo 0722 24 39 49. Vile vile pia make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Narudia tena, click tu kwa neno subscribe iko hapa chini, then copy the link and share, Click thumbs up inamaanisha like, alafu click kwa notification bell ndio kuwe notified every other time tunapo weka chochote pale, na zaidi ya pale make sure umeweka comment yako hapa chini. Tuko na sehemu ya comment section, sema amen kama ni unazungumzia au zaidi chochote kile ambacho ungependa kuongezea, ni juzi unatizama ukiwa wapi na kadhalika. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema subscribe, click notification bell, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Tuzidi kwa baraka mmoja na mwingine, tutiane moyo, au sio? Maana safari hii tutaimaliza kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na katika yote nikukumbushe tu kwamba may that book of remembrance be opened in your favor in Jesus name, amen. Kazi unayofanya sio bure, Mungu anaijua. Shalom and God bless you. Bye bye.